Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenitazama, miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa ni maarufu sana au yamekuwa na utata katika sheria za dini yetu adhimu ya Uislamu ni swala zima la mwanamume kuruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Leo katika Ncha Kali Podcast nikukaribishe wewe unaonitazama kwenda kuifuatilia podcast yetu ya leo ambayo nipo na Sheikh Ali Zuberi. Kikubwa ninachozungumza ni nani anayestahili kuoa mke zaidi ya mmoja. Nani anayestahili kuoa mke zaidi ya mmoja? Ni matarajio yangu itakuwa ni podcast yenye matokeo chanya kwako wewe na yeyote atakayeifuatilia. Karibu sana tuweze kujumuika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast. Karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tunakaribisha katika Ncha Kali Podcast. Tunakutana tena kwenye meza ya Ncha Kali Podcast. Mimi naitwa Rajab Msami, utakuwa nami kama ilivyokuwa ada katika Ncha Kali Podcast ya leo. Niendelee kusisitiza tu ya kwamba unaweza kufuatilia podcast zetu zilizopita kupitia katika YouTube channel yetu ya AD Swahili Plus, ADPlus Swahili. Huko utapata mfululizo wa podcast zote ambazo tumetangulia kuzifanya na kuna mengi sana ambayo unaweza kufaidika nayo huko. Kwa hiyo nikusihi ukipata wasaa pitia huko uweze kuzifuatilia podcast zetu tulizotangulia kuzifanya. Leo tukiwa tunaendelea bado kustafidi na wanazuoni wanaopatikana katika jiji la Tanga, bado tuko jijini Tanga, na leo katika meza ya podcast tunaye mgeni. Mgeni wetu si mwingine ni Sheikh Ali Zuberi. Sheikh Ali Zuberi, karibu sana katika podcast. Tunafahamu ndio mara yako ya kwanza kushiriki nasi katika Ncha Kali Podcast. Karibu sana sana sana, lakini pia nikupe fursa Sheikh ya kuweza kuwasalimia wanaotutazama na kutusikiliza. Karibu sana.
Okay, asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikumussalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, huyo ni Sheikh Ali Zuberi ambaye leo amejumuika nasi katika meza ya Ncha Kali Podcast. Na kikubwa ambacho tunakwenda kuzungumza na Sheikh leo si kingine bali tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa na utata sana katika jamii ya Kiislamu, na ni miongoni ya mambo ambayo yamekuwa na changamoto mbalimbali na ukakasi ndani yake, lakini tukusihi uweze kutufuatilia mwanzo mwisho katika mazungumzo yetu haya ili kuweza kutatua na kutoa hizo ukakasi pamoja na changamoto. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na mada itakayosema ni nani anayestahili kuoa mke zaidi ya mmoja. Ni nani anayestahili kuoa mke zaidi ya mmoja, kama ambavyo unaweza kuisikia mada yenyewe. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu unayenifuatilia, kama wewe ni mume na uko peke yako, basi uweze kumjuza mwenzi wako aweze kujongea ulipo ili muweze kuifuatilia kwa pamoja mada hii adhima ambayo inawahusu. Lakini pia kama ni mke, basi hakikisha una muita au unamkaribisha mumeo muweze kujumuika pamoja kufuatilia mada hii. Sheikh Ali Zuberi, tunazungumza kuhusiana na ni nani anayestahili kuoa mke zaidi ya mmoja. Ukitazama mada yenyewe imekaa katika mtindo wa swali, kama inauliza vile, kitu ambacho kinaweza kumtengenezea shauku mtazamaji na msikilizaji anayesikiliza Ncha Kali Podcast ya leo kwamba inawezekana kuna watu hawastahili kuoa mke zaidi ya mmoja na kuna wengine wanastahili. Hili limekaaje?
Asante. Kwa kweli bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Swala si kwamba tu ni nani anastahiki kuoa mke zaidi ya mmoja, bali hii kuoa mke zaidi ya mmoja ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa kama ni agizo, kila mmoja anaweza Lakini papo hapo twasema je, na kama kila mmoja anaweza, lakini huyo anayetakiwa kuwa aoe mke zaidi ya mmoja atakiwa awe na sifa gani?
Mm.
Hii ndio main point.
Sifa zipi anatakiwa awe nazo huyu?
Yani ni sifa moja ina mambo mengi sana, ambayo sifa hii ameitaja moja kwa moja Allah, awe ni mtu mwadilifu.
Mm. Awe mwadilifu, na sifa hii ni pana sana.
Naam. Maana mwadilifu ni yule ambaye hanyimi haki mwingine, aliye na haki yake anampa. Sasa ukijiingiza kwenye uwanja huu au hodhi hii au kwenye bustani hii ya kwamba wewe utanuke uwe na zaidi ya mke mmoja, basi uwe ni mwadilifu mwenye kuchunga haki.
Mm. Uwe ni mwadilifu na mwenye kuchunga haki. Lakini shekhe, uwanja huu kidogo bwana una changamoto. Changamoto kubwa katika uwanja huu ni kwamba hawa wanaokuwa wake wa kwanza hawa, huyu anayeanza peke yake kabla wenzie hawajaongezwa, kwa yule ambaye atakaanza utaratibu wa mmoja alafu hawe naongeza taratibu taratibu kabla wengine hawajaongezwa, hawa ambao wanakuwa wanatangulia hawa ndio wanaokuwa wake wakubwa. Mara nyingi wanawake wengi wamekuwa na changamoto kidogo, wamekuwa na kashikashi hapa. Ule utata ambao nilitangulia kusema katika wakati tunafungua na kuanza kipindi chetu na kuanza kuitambulisha mada yetu, nikasema ni mada ambayo imekuwa tata, mada ambayo imekuwa kidogo na changamoto nyingi. Hizi changamoto na utata wote unaingia sana kwanza hapa. Kumekuwa na kasumba ya wanawake walio wengi kutokukubaliana na hili jambo, kutokuridhia na hili jambo, Waislamu lakini wengine ambao si Waislamu, na
Bali wasomi pia ambao wamesoma wanaojua Uislamu.
mpaka wasomi wa Kiislamu wanaojua Uislamu bado wamekuwa kasumba hii au kadhia hii imekuwa inawakumba kwamba hawakubaliani na hili jambo. Hili limekaaje?
Hili lina kuwa kukubaliana na kutokubaliana. Kwanza tuutazame mtazamo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye alituumba
Naam.
na anatujua na yeye katuwekea sheria.
Naam.
Sasa hawa wanaopinga wote pia kwanza wajue kwamba wakikataa wanakataa kitu gani? Wakataa kule kuolewa ukiweza, au waikataa ile sheria ya Allah. Lakini pia kuna sababu zinazowafanya labda walione ile jambo ni gumu sana. Moja katika sababu, wanaume sasa hivi wengi wamepoteza usimamiaji wa majukumu yao kuhusu wanawake.
Mm.
Kwa maana watu wasema ni huyo mmoja naye naliangaza paa, yani kwamba sifanyi yale majukumu, yani nahesabu boriti, njaa, shida.
Mm.
Sasa akiniongezea mwingine, yaweza kuwa mwanamke umemuoa, lakini shida zake, dhiki na shida zote ni zake.
Mm.
Manake mwanamke apenda awe vizuri, si mwanamke tu, hata mwanamme. Na kwamba pia Allah asema inna Allaha jamilu yuhibbul jamala, Allah ni mzuri, anapenda uzuri.
Mm.
Mwanamke apenda avae vizuri, apenda naye awe anang'arika vizuri, haja zake zafanyika ndogo ndogo na nini. Sasa walio wengi ni kwamba kulitekeleza hili ni gumu, na pengine huyu mwanamke katika kuishi naye ana shida nyingi na changamoto anazopambana kwa mwanamume, halafu akilisikia neno hili kwamba sasa ataka aingie mwenzake, basi inakuwa kuna maswali, kwa lipi sasa? Utakuta anagoma. Lakini pia ndivyo walivyoumbwa kwamba kuingiliwa ni kugumu, kwamba yuko yeye halafu aingie mtu mwingine, basi hata kama ana raha kiasi gani, raha zitachujuka.
Hapo vipi? Mm.
Na hata kama pia uko naye wazungumza naye kwa mapenzi kiasi gani, ukishazungumza mimi nitaoa, basi hali inabadilika, kwa sababu ndiyo maumbile ambayo wako nayo, kuwa hawapendi kuchanganya akaingia mtu mwingine.
Sheikh, ulielezea sifa ndio kitu cha msingi, na ukaigusia sifa yenyewe, ukaelezea sifa yenyewe ni uadilifu, na ukasema uadilifu hii sifa ni moja lakini kubwa pana sana. Pengine dakika zetu tulizonazo zinaweza zisitosheleze kuweza kuisherehesha na kuielezea kiundani kabisa sifa hii ya uadilifu ambayo yeyote anayetakiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja anatakiwa awe nayo. Labda kwa mifano kadhaa ambayo hai unaweza ukatuelezea, tunaposema mwanamume anayetakiwa kuoa mke zaidi ya mmoja anatakiwa awe amepambika na hii sifa ya uadilifu, tunakusudia nini? Uadilifu huu unatakiwa uwe maeneo gani? Nyanja zipi anatakiwa awe mwadilifu?
Labda mimi nitazungumza maeneo ambayo yatakiwa huyu mwanamume awe mwadilifu.
Naam.
Katika jambo la kwanza ambalo wanawake wanaliangalia miongoni mwa uadilifu ni kugawa zamu.
Zamu za nyumba zako unazo.
Kwa mfano, una mke mmoja, una mke wa pili, labda wagawa siku tatu tatu.
Siku tatu huku, siku tatu huku.
Kwa hiyo anapenda mke zamu hizi zote kila mmoja apate siku zake. Hata kama mwanzo wakati wa kuoa huyu mkubwa ambaye ulimuingizia mwenzake na kuingiliwa kugumu mpaka akishakaa sawa, lakini hata zile zamu ziwe wewe unazitekeleza, kwamba tatu huku tatu kule. Halafu pia katika hiyo kutekeleza zamu wanakuwa sasa wanakuwa makini, kila kitu wanaangalia, kwani kwa mwenzangu enda saa ngapi? Maana wana tabia ya kuambizana tu, huko kwako siku zote achelewa, lakini huku vile akikaa kwako aona achelewa pia kwenda kule, kwa hiyo atakaondoke haraka haraka. Pia vitu hivyo ni vya kuchunga kuhusu swala la zamu. Pia swala la malaji, chakula. Lakini katika hiki chakula inategemea, inawezekana mke mkubwa ana farumu nyingi au watu wengi ambao wanakula pale, pengine ima ulizaa naye zaidi au una watu wengine ambao unaposha wako kule. Sasa basi hata kama chakula itakuwa huku leo ni wali na kule ni wali, kule ni lazima kuzidi, ndio uadilifu wenyewe. Na huyu naye achukue kiasi chake. Hata katika wanawake pia, wakati wa Mtume anakuja mueleza kwamba ya Rasulullah, hakika mtu fulani inna Aba Sufyan rajulun shahih, ni mtu mchoyo, la yu'tini min mali ma yakfini wa waladi, hanipi miongoni mwa mali yake katika kinachonitosha mimi na wanangu. Sasa ni kwamba yule mwanamke anatakiwa apewe kile ambacho kinatosha kufuatana na hali yake yeye. Ala almusiri qadaru, ala almusiri qadaru, ala almusiri qadaru, ala almusiri qadaru, wa ala almusiri qadaru. Yule ambaye ana upanafu wa riski atoe kwa ile riski yake inavyokubali, na yule ambaye amefinya riski atoe kwa namna jinsi na hali ilivyo, yani achunge vitu vya namna hiyo. Sasa utakuta jambo hili limekuwa na ukakasi kufuatana hasa vijana tulionao leo. Vijana tulionao leo anaona kama harusi au kuoa ni jambo akishaoa basi mambo ni rahisi, au ameshaoa akawa anatanguliza tu yale matamanio yake bila kuangalia kwamba nao kuna haja na haki zitakiwa zitolewe. Pia katika hiyo zamu kwamba umekwenda siku tatu kule na huku, haina kwamba ni lazima sana, manake almuhimu ipatikane ile hali ya kitanda, kwamba ni lazima yale yote ambayo ulikuwa ukiyafanya huku yawe yafanyika kule. Hiyo si lazima hivyo, isipokuwa wewe ni kwenda kule, kitachowezekana kule kitafanyika na kitachowezekana huku kitafanyika. Maadamu umega hivyo, hiyo ni katika uadilifu. Lakini uadilifu wa kupenda kwamba mbona yule apendwa sana, hiyo hatuiwezi, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiomba akasema, Rabbi la tuakhidhni bima la amlik, bima la amlik, usinichukulie kile kitu ambacho mimi sikimiliki, kwa sababu ilikuwa inajulikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Bibi Aisha.
Huku pende sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Katika eneo hili la kupenda uadilifu inakuwa nzito. Na hii ni kigezo sana au ni nukta ambayo wanawake wanaichukulia sana kwamba huwezi wewe ukatupenda sawa.
Na haiwezi ikazuia usioe.
Yaani kwamba hiyo kutokuweza kuwapenda sawa si sababu ya kuzuia.
Huwezi huwezi ukapenda sawa watoto, lakini haina maana usizae watoto, kwa sababu huwezi ukapenda sawa.
Kwa sababu hata watoto wenyewe huwezi ukawapenda sawa. Kuna mmoja ambaye mapenzi yatazidi, lakini haikuzuii usizae watoto.
Lakini naam, ila tu katika miongoni mwa maeneo ya Uadilifu hasa kwa sasa ambayo tunayaona na ambayo unayaona mimi,
Naam.
kuna namna ya miamala kuamiliana na yule mwanamke. Kwa mfano kwenye simu, usiwe akikupigia huyu ndio umelainika na kutikinyika na kucheka, na akikupigia yule
Akupiga bimdogo yani huko mteke umelainika kabisa.
lakini akipiga bi mkubwa wewe ni mkali kama mbogo.
Sema zungumza mara moja ngo kwenye vikao.
Sasa mpaka kiasi ya kwamba watu wakujua huyu kwa ni mke mkubwa nini.
Kwa hiyo uadilifu ni miongoni mwa au ndio sifa kuu ya msingi kabisa mtu anayestahili kuoa mke zaidi ya mmoja.
Uadilifu na utekelezaji majukumu.
Hivi vitu vinakwenda kwa pamoja.
Hivi vitu ni vitu. Kwa sababu gani? Ule uadilifu utakufanya utekeleze, yani kuchunga lile jambo ambalo mwanamke, kwa sababu ukimtekelezea mambo yake basi hata kama atakulaumu kwa mengine, lakini atakushukuru kwa jingine. Lakini sasa utekelezaji majukumu huna, na halafu na ujeuri unao.
Majukumu hutekelezi na bado jeuri. Shekhe, kwa umri wako na uzoefu wako, hii kadhia wanawake wamekuwa ni kadhia kwao, wanaipinga, wanailalamikia. Umezungumza, umesema kuingiliwa kuna umma, hata wanawake ambao wana elimu ya dini inakuwa kwao mtihani. Unadhani miongoni mwa sababu zinazowapelekea wao wakawa wazito na wagumu katika hili nini?
Ni kwa sababu sasa hivi sio acha hivyo tu, hata mama mwenye mtoto akitaka kumuozesha mtu ambaye ataka kuoa, akiwa ana mke mwingine tu, basi anakuwa mgumu sana. Na haya yamechangiwa na matukio, wanaume wengi hawana udhibiti wala hawako madhubuti katika lile ambalo analiendea. Anakwenda kwa mke mwingine, kumbe yeye ni dhaifu, amezidiwa na yule bila kujua kwamba hii akishaoa hakuna kwamba mimi ni wa zamani, yule ndio ashaingia naye ana haki zake.
Wa mwanzo.
Sasa hili ndio lilowapelekea waone uzito sana. Ingawa kwa sasa hivi pia hii kuingiliwa na fikra za watu ambao wanaoitazama mtazamo mbaya sheria ya Kiislamu, hii vile vile imechangia.
Kumekuwa na wanaharakati kabisa wa hii,
Na nafikiri wanalipwa kwa hilo.
kwa sababu kweli wapo watu ambao si Waislamu na wanaitazama hii sheria ya dini ya Kiislamu kama sheria kandamizi kwa mwanamke. Katika hili swala kwamba mwanamke hii kuwepo na hii nafasi ya mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, wanaitazama kama sheria kandamizi kwa wanawake, inawakandamiza wanawake, haiwapi wanawake haki zao. Labda mtazamo huu unakuja kwa sababu hawafahamu faida za hili jambo lenyewe, faida za kuwepo na sheria hii inayomruhusu mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Sheikh, tutumie fursa hii kupitia Ncha Kali Podcast, nikupe nafasi ya kuweza kueleza umma faida za kuwepo kwa sheria hii katika Uislamu ambayo inampa nafasi mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Faida kwa mwanaume mwenyewe, hali kadhalika faida kwa hao wanawake.
Kwanza napenda niujulishe umma kwamba hawa wote wanaofanya harakati hii ni kwamba yani ni wajinga kwa dini zao, hawakuisoma vizuri dini, kwa sababu wangejua dini yao kisawasawa, basi wangejua kwa nini mwenyewe Allah amelitaka hili jambo. Hii ni sehemu moja. Halafu wakati huo huo ni kwamba wanasema hivyo ni maneno, lakini hakika yake haiko hivyo. Kwa mfano, kwa upande wa wanaume kuna baadhi ambao si Waislamu, sheria yao inawaambia awe na mke mmoja tu, lakini halafu huyo huyo sheria hii imemshinda katika utekelezaji.
Kuitekeleza hii inamshinda, utekelezaji wake umekuwa hauwezekani,
Kwa sababu anakuwa na vibustani vingi anavyovimwagilia maji nje, tena anakuvijengea pia, anavijengea
na watoto pengine wanakuwepo.
pia, alafu asema ni wa kwake. Sasa si umesema uwe na mke mmoja, basi uwe huku, mbona sasa kuna wengine? Sasa utauangalia Uislamu, umeangalia kwa mapana zaidi. Alafu vile vile katika faida zake unapunguza, mimi naweza nikasema pia wanawake wamehurumiwa. Wanawake wako wengi na siku zote watakuwa wengi. Dhana hii watu wengine waona kama haipo, lakini
Shekhe, nikutake radhi kutilia uzito kwenye hiyo dhana ambayo unaizungumza. Miezi kadhaa nyuma hapa nchini Tanzania kwetu hapa, dhana hii inaweza ikawa imethibitika kutokana na majibu ya sensa ya watu na makazi ambayo imefanyika mwaka huu 2022, ambapo inaonekana tofauti iliyopo kati ya idadi ya watu wanawake na wanaume tofauti. Wanawake wamezidi wanaume kwa kiwango cha milioni 1. Tuko watu milioni 61 na pointi zake, lakini wanaume wako milioni 30, wanawake wako milioni 31. Kwa ukiangalia tofauti iliyokuwepo, kuna wanawake milioni 1 ambao wamekuwa wamezidi idadi ya wanaume.
sawa, lakini pia ziada hii kama itakuwa sensa imesema ukweli, bado ziada ni ndogo. Kwa sababu gani? Haiwezekani Allah atuhimize tuoe wawili watatu, halafu si tunayooa tuwe tuko sawa na wale au tuko wengi wao wa kidogo.
Na hapo katika sensa sasa imejumuisha wote, kuna watoto, kuna wazee, watu wazima hivyo. Kwa hiyo nadhani bado ukirudi katika uwiano, ukibaki katika lile kundi linalobaki kuoa, nadhani itabaki inawiana vizuri.
Alafu wacha hivyo tu, kuna matukio yanayoonyesha wanawake lazima wawe wengi. Kwa nchi yetu Tanzania, nenda kwa mfano feri Dar es Salaam, nenda Mtwara bahari, angalia wanaotoka na maboti na vyombo kwenda baharini, wanaume na wanawake wengi ni wapi?
Naam. Wanaume.
In case boti limezama, wanaokufa sana kina nani?
Wanaume.
Angalia duniani wanaoingia vitani kupambana na wanaokufa sana.
Wanaume. Wanaume.
Sasa ikiwa wanakwenda vitani, wanakwenda maboti, kwenye magari wanaosafiri wengi ni kina nani?
Wanaume.
Ikitokea ajali ya kufa.
Wanaume.
Sasa ikiwa wale wanaume ameoa mke zaidi ya mmoja, watabaki wajane wangapi?
Watabaki wajane wengi.
Sasa sheria hii pia imeangalia hivyo, kwa kuwa kuna wajane wengi, kwa hiyo wastiriwe wanaume waongeze. Na jambo la kuongeza mke, hasa mwanamme yoyote huwa ana fikra ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, ila tu wanaume wanazidiwa au ni muoga na kwa
Uoga huu unamaanisha nini unaposema ni mwoga?
aogopa tu kuwa na mke mwingine, kwamba do, yani aogopa vitu ambavyo hata havina maana kuviogopa, kwa sababu aweza kuwa aogopa huyo huyo mke, kwa sababu kuna wake wengine ni wakali kuliko chui mwanamke au kuliko simba mwanamke. Kuhusu hilo, ile vitisho vile hawezi vitisho, kwa sababu ukishaoa kuna mvutano wa vitisho, waweza ukaona bora ukimbie nyumba, au waweza kutishwa pia utauliwa.
Hataki kulisikia.
Kama una silaha waificha nyumbani huku, labda umeruhusiwa kuwa na silaha, mwanamke akiijua basi akiishika hata kama haina risasi, kwamba uje utamwacha au utafanya vipi? Hivi ndio vinavyofanya. Lakini sasa ukiangalia haswala la kuwa mwanamme awe na mke zaidi ya mmoja, ndivyo maumbile ya Allah hapa duniani mpaka akhera. Hapa tumeruhusiwa ni wanne, na akhera tuna hapa wa duniani na vile vile tuna mahurul aini. Sasa vitu viko namna hiyo. Sasa katika faida vile vile za kuwa wewe zaidi ya mke mmoja, kuna faida nyingi. Moja katika faida pia, ikiwa hao wanawake na wewe ni watu waaminifu, kutokuwa na michipuko ya nje, basi ina faida kiafya.
Katika afya.
Manake wewe ukiwa na mke mmoja, kama wapewa chakula sana wafanya zoezi, lakini ukiwa na zaidi ya mmoja unakuwa mwili wako saa zote unashughulishwa na unafyonzwa madini ambayo ilikuwa yasibaki, mafuta nini, kwa sababu ya wake uko nao.
Cholesterol zote zinatolewa, calories zote zinaondoka.
Zote zinaondoka. Sio hivyo tu, mwanamke, mtu aliyekuwa na mke zaidi ya mmoja, akili yake inapanuka zaidi katika kudhibiti majukumu. Hata ukimpa sehemu ya utawala, hata ukimletea kesi fulani, mtu aliye na mke mmoja aweza akaletewa kesi ngumu ya mke, mke wangu kafanya hivi hivi, akakwambia tu mwache. Lakini mtu aliye na mke zaidi ya mmoja hakwambii mwache, ataangalia yale yanayomtokea yale kufuatana na uzoefu. Hili alishafanya katika wake zangu,
Bi fulani.
bi fulani, sijui bi Zawadi, hili kalifanya bi Zainabu, bi Sauda, lakini mbona wote niko nao, nitamwambiaje huyo aache? Usiona? Halafu pia unaangalia hali, unaambia watu hawaachi hivyo. Hii kelele isiyo kuacha, kuacha mwanamume aachi hivyo. Sasa mara nyingi mtu aliye na mke zaidi ya mmoja, kichwa chake kinapanuka na anakuwa busara zaidi hata kwenye utawala, kwa sababu kuweza kummiliki mwanamke mmoja mpaka akatulia, na halafu umepewa uwezo, una wake watatu wote wakawa wanasalimu amri. Kwa hiyo wewe una uwezo kila mwanamke mmoja kuweza kumiliki watu 1000.
Mwanamke mmoja ukiweza kummiliki mwanamke mmoja,
Ukiweza ile, manake shida zake alizonazo.
unaweza kuongoza watu 1000.
Bora nasema hivi, kuwa wewe waziongoza semi trailer 100 ni rahisi kuliko mwanamke mmoja. Sasa ina maana mwanamume alikuwa na zaidi ya mke mmoja akiwa na wengi, ni kwamba kwenye maswala ya udhibiti hasa wa uongozi anakuwa vizuri zaidi.
Anakuwa kiongozi mzuri kwa sababu akiweza sio mchezo.
Na mwanamume ni kiongozi, na raha kiongozi ni kujitanua kuwa na waziri wengi. Sasa sisi tumewekewa mawaziri 4.
Shekhe, umesema hii ya kuthibitisha kuwa ni kiongozi mzuri kwa sababu akiweza hapo umetolea mfano wa semi trailer 100, ukiweza kuwa na mwanamke mmoja ukaweza kumuongoza ni bora semi trailer 100 kuliko mwanamke mmoja, ni kazi. Kwa watu ambao hawajaoa mke zaidi ya mmoja, wana mke mmoja mmoja, miongoni mwa kauli ambazo wanazisikia kutoka kwa watu wenye wake zaidi ya mmoja, lakini pia ndio ambazo zinasemwa sana linapokuja swala la kumiliki mke zaidi ya mmoja, kwamba hawa wana vitimbwi bwana, utaviweza hivi vita, utaweza vitimbwi vyao, utaweza. Yani linatajwa kama ni jambo zito, sio jambo jepesi, linahitaji mtu ambaye mkakamavu kidogo, mtu mwenye misimamo, mtu ambaye yuko mahiri, ambaye anajiweza, yani hahitaji mtu dhaifu dhaifu. Hili kuna ukweli wowote katika hili? Kwa sababu isije ikawa hizi dhana zinawapa watu vitisho, zinawatisha watu kuweza kuliendea hili jambo.
Sawa, kwani yeye aliwezaje yule akashindwa? Kwa sababu unaona hii duniani ilivyo, si mwanamke mwanamume.
Naam.
Lile unaliona wewe haliwezekani, kumbe kuna wenzako waona lawezekana zaidi.
Ndio dunia hili.
Ndivyo dunia ilivyo. Sasa kama yeye aliweza, asimtishe. Ni kama watu wanaovitishana kwenye biashara. Biashara ya magari bwana ni ngumu, lakini yeye kila siku ana magari. Halafu pili, huyu anayesema hivyo kuwa kuna uzito, mbona anao na aongeza mwingine?
Naam. Na anasema sio jambo jepesi, lakini aendelea kuongeza.
Sio jambo jepesi. Alijionaje kwamba yeye ni ana msimamo? Pengine huyu akiingia atakuwa na msimamo zaidi, kwa sababu utakapoingia lile kuna kitu wewe utakuwa wajifunza psychologically au practical, kwa kwamba kumbe ni hivi,
Kumbe hili jambo liko hivi.
ni hivi, kumbe ukiingia bidi ukaze hivi, kwa sababu kuna wanawake wengine unapokuwa umeoa, kwa nilivyoona mimi, halafu akaona wayumba, basi katika wale alikwambia wewe mbona uko dhaifu? Si wanawake ndivyo tulivyo sisi. Sasa maadamu imejiingiza hivi, jikaze. Kwa hiyo kuna kujikaza tu, sio kwamba haiwezekani.
Shaingia huko. Unajikaza. Shekhe, hii
Na mimi siwakatishi tamaa.
Mtu ambaye ataka aone aongeze. Kuna na madada yenyewe wapenda pia, sio kwamba huyo huyo anayesema hivyo, lakini siku akimtaka mtu hata ana mume wake asema mimi yule hata kama na mume niko tayari na nitabanana hapo hapo.
Atajionea.
Sasa kama mbaya mbona banana?
Mbona uko tayari kubana na hapo hapo? Sawa sawa. Sheikh Ali, kuna jambo ambalo pia kwa uzoefu wako Sheikh, na kwa umri wako na hikma zako na busara Allah alizokujalia, nadhani unaweza ukatushauri au ukatupitisha ikawa ni umetufikirisha au watu ambao bado hawajaliendea jambo la kuwa na mke zaidi ya mmoja. Umezungumza kwamba kuna swala la wanaume kukwepa majukumu yao, na hili pengine linaweza likawa ni shida, yani kwamba mtu majukumu ya kumtimizia huyu mmoja tu bado hujaweza kuwa mwadilifu kwa huyu mmoja na ukaweza kuyatekeleza vizuri, lakini unataka kuongeza mwingine wakati kwa huyu mmoja bado. Sasa tupe picha au ushauri kutufikirisha tu kwamba angalau mtu anatakiwa awe ameweza kuishi kwa mwadilifu kiasi gani japo kwa huyu mke mmoja, ili angalau sasa aweze kufikiria kwa kujipima kwa huyu mmoja, kama nimeviweza vitu kadhaa, basi angalau kuongeza naweza kulifikiria hili, naweza kujiona ni mwadilifu kiasi hiki kwamba naweza kuongeza.
Kwanza nataka nizungumze udhaifu wanaume wa sasa hivi wengi.
Naam.
Yeye anataka alishwe. Akwambia mimi sitaki mwanamke goalkeeper. Toki hapo wale magolkipa.
Anataka sasa kuwa yeye goalkeeper,
Yani sasa alishwe yeye. Afungue TV, kazi yake kutazama DStv, mpira
achonge ndevu na rula, ndevu zinyooke.
na mwanamke ashughulike. Sasa huyu atakubali vipi muingizie mke mwingine na wakati huo ushamzalisha?
Yeye tu kumhudumia uwezi.
Si wataka akushughulikie wewe kwamba atafute, apike sijui vitu gani, atengeneze vitu gani, atengeneze sijui vidude gani kwa ajili ya kukuenzi wewe. Sasa huyu utamwambiaje mwanamume wewe kwamba ongeza mke?
Hauwezi.
Na sheria imemwangalia mwanamume hasa anayeweza. Kwanza anaitwa qawi, alqawiyu almuktasib, mwenye nguvu ambaye anachakarika kutafuta uchumi. Sasa ajabu, yawezekana ni multi millionaires, lakini aogopa kuoa mwanamke mwingine.
Nguvu anazo, anaweza kuchakarika kwenye uchumi.
Kwa uoga, hataki stress eti. Kwa sababu ukiamua kuweka mke zaidi ya mmoja, ujua utashughulishwa kwa mengi.
Uwe tayari kwa hilo.
La, si ni haki yao. Nataka hela ya chakula, nataka hivi. Hebu saa nyingine akujaribu, njoo mara moja akuona tu utaitikia vipi. Pia katika njia za kuzichunga wao kwa waadilifu, kwa mfano kumetokea mambo ya pamoja, kwa tabia ya wanawake wanataka yule mwanamume kila mmoja ajione aitwa.
Bi fulani njoo.
Basi hata kama azungumza uongo fulani, lakini naye yupo na yule naye umuite na yule, ili wajihisi kwamba kweli wana mume wao na ni kwamba wanakubali hilo likiwa limeshabidi limebidi. Sasa mimi kwa ninavyosema, labda kwa uzoefu kuwafikirisha kwa jambo hili ni kwamba nothing impossible under the sun, vyote vinawezekana.
Vyote vinawezekana.
It
Watu waache woga, watu waache hofu.
is difficult, lakini sio impossible. Ni ngumu tu, lakini sio kwamba haliwezekani, na watu ni kutishana tu.
Lakini kuwezekana linawezekana. Hii
Na ukiingia utaona raha yake.
raha utaiona kama ilivyokuwa msemo wa Kiswahili, uondo wa ngoma uingie kuicheza.
Haielezeki yani.
Kwa na halikadhalika katika eneo hilo
Bora apasue yai tu ajue ni visa au ni zima.
Shekhe, hii kwenye kupasua yai kumekuwa na hofu, watu wengi wanakuwa waoga na watu wanaogopa hivi vitimbwi, au watu wanaogopa wakitazama, wakiangalia wanawake au wake wao, wake zao wa kwanza waliokuwa nao. Swali langu la msingi linakuja kwa sababu kuna watu wanalazimika mpaka kuoa kufanya siri. Kuna mlango wote wa kisheria katika sheria ya Uislamu ambayo imempa ruhusa mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Kuna mlango wote wa kisheria ambao unamruhusu kufanya jambo hili kwa siri?
Wallahi hakuna sehemu iliyosema kwamba lazima ukienda oa aambiwe yule mwanamke, kwa sababu yeye mwenyewe halitaki lile.
Sasa mwanamume saa nyingine anafanya vile kuona kwamba nikisema basi sitaoa na mimi nitaka jambo langu nilifanye. Na saa nyingine mtu anamhurumia pia yule mke, lakini anamtaka mwingine. Sasa aona amfiche kwanza,
Kwa sababu nikimweleza huyu
huyu nitamuumiza sana, huenda nyongo pia ikasimama isifanye kazi, basi bora baadaye atajipiga, atafanyaje, mwisho nitamliwaza. Na nkiona zaidi, kwani wewe wataka nini palipo naudhia penye zarupia?
Unapenyeza rupia, jambo linakuwa limekwisha.
Ndio kitu kama hiyo. Jambo litakwisha tu, sio limekwisha, litakwisha.
Kwa hiyo
Lakini zaidi ukisha kuwa umefanya hivyo, uwe mvumilivu na uwe una huruma zaidi na yule ulimuingizia mke.
Kwa hiyo
Usiwe yani wamfanyia vishindo, kwa sababu lile kuingia yule mke mwingine pia ni kishindo kikubwa, ni shindo lile. Mwingine aweza akapoteza yani network.
Yupo mtu alishailazwa
Akienda akalazwa, ukaambiwa aumwa.
pressure juu.
Ukienda peke yako apata kusema wewe ushaniua mimi. Sasa wewe wajua ulichoua ni vile kumuingizia yule.
Lakini mtu aliyekufa hasemi, asingesema kama ushamuua.
Aseme kabisa ushaniua mimi.
Kwa hiyo Sheikh,
Na ukitaka upone basi na wewe uwe dhaifu, seme basi nitamuacha. Apona sasa hivi.
ukisema hivyo tu
Anaanza kuwa na nguvu.
anaruhusiwa hospitali ndio.
Na hiyo nayo ni ngumu kwako, kwa sababu hutafanya hivyo na kila siku atakudhoofisha. Ataona kwamba kumbe mume wangu ni dhaifu, hatoboi kwenda sehemu nyingine.
Mimi nikiweka hii mikwara yangu basi hatoboi. Kwa maana hiyo Sheikh, huu usiri hautakiwi uwe usiri wa moja kwa moja.
Lazima kuna wakati lazima utatoka kwa njia nyingi. Kwanza kuna haki ambayo yule mke ambaye ni wa pili uliomuoa, kama hutasema ataona kwamba mbona mimi sijulikani kwao. Moja. Halafu je, mimi ni nani? Na kwa kawaida mwanamke lazima atafanya mbinu, au pengine huyo aliyeingia wale wakwezao hawampendi huyu wa kwanza, au wanabifu naye, wao ndio watakotoa ripoti. Bali wengine hasa kwa wanawake hawana haya kutoa maelezo, ambao bwana kwanza ilikuwa hatukutaki, tunataka huyu wa sasa hivi. Sasa siri kwa
Hapo hamna siri.
Tena ukishakataliwa mwanamke, kama nyumba ulipanga ni yao, waweza ukaleta watoto pia wakae humo humo ili usiufaidi unyumba. Sasa ni kazi ya wanaume kusimamia, kuhakikisha katika yale ambayo mwanamke atakiwa apate kula vizuri, apate kuvaa vizuri, apate kung'arika vizuri, na hilo neno pia liwe lapatikana.
Hilo la msingi sana.
Neno
Neno nalo liwe linapatikana.
ingawa wako wanawake ukishaishi naye muda anakuvumilia, kwa sababu mambo ya ndoa ni uvumilivu na maelewano. Kila mmoja anamvumilia mwingine.
Ndio ndoa.
Bila hivyo utashindwa na mke. Bila kuelewana, bila uvumilivu na kufahamiana, je anataka nini, huwezi kukaa naye.
Shekhe, wanawake wengi wapo ambao wamekuwa wakikaidi kwa makusudi hili jambo, na wengine yani akikaidi moja kwa moja, yani mwingine sitaki, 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 niko tayari kwa lolote, bora tuachane, bora unitaliki, bora sitaki. Na wamekuwa pia ni watu ambao wanaukashifu sana huu utaratibu, wanakashifu sana hii sheria ambayo imewekwa na Allah tabaraka wa taala. Hukumu yao kisheria ni ipi?
Kwanza naweza nikasema kwamba kule kukashifu ni ujinga wa kutoijua sheria, kwa sababu saa nyingine mtu anakuwa ni adui kwa kitu asiyokijua. Lakini kama anakashifu hali ya kuwa ajua, basi ina maana katika sheria anapambana vita kwa asiyemweza, ni Allah, yeye ndiye atakayejua kumfanya. Ama kisheria kwamba imekuja ana adhabu gani, hakuna hiyo, isipokuwa anakosea kwa sababu anamuona Allah amekosea kupanga lile la kuwa wanaume wapate mke zaidi ya mmoja. Basi awe ni mjinga, awe ni msomi, na kama ni msomi sheitani amemchezea, ameutanguliza wivu kuliko sheria.
Maana hilo lipo kwa wasomi, linadhihirika pia. Wapo watu mashallah wamejaliwa, wameoa wasomi, lakini wenyewe kwenye jambo hili wanakwambia shekhe, pamoja na kwamba mimi nimeoa msomi, lakini kashikashi nimezionja na usomi wake wa dini, lakini hili bado ilikuwa vita kubwa.
Napo kuna wanawake wengine wameumbwa hasira zake ni nyingi mno, hana ile kuwa kurudi nyuma kwamba huyu ni mume wangu, tumeishi vizuri na hili lipo kisheria. Sasa hilo ni tabia. Sasa wakati mwingine na wewe ukithirishe kumhurumia na kumpa mawaidha, na pia wakati mwingine uonyeshe msimamo kwamba bwana, mimi ndio chaoa na siachi.
Kuna kauli ambayo inatumika sana na watu ambao
Ila pamoja na yote hayo, wawe hawataki wataka, sheria haitaacha kueleza mkondo wake kwamba hili jambo linapendekezwa kwa wanaume
naam. Linapendekezwa kwa wanaume pia.
kwamba wafanye. Na kama sasa yeye mwenyewe hawezi ule uadilifu, hawezi kusimamia majukumu, ana uoga, basi abaki na mmoja, na ndivyo aya ilivyosema.
Na hapo kwenye kubaki na mmoja ndio aya ilivyosema. Wengi ambao hawafurahishwi sana na hili jambo liko wazi, wanawake wengi hawafurahishwi nalo sana. Wengi ambao hawafurahishwi sana na hili kuna kauli ambao wanaitumia sana sana kuhoji kwamba unatafuta nini haswa, kwa sababu hata uwe wanne kama hutoridhika tu, hizo ni tamaa tu.
Haiwezekani. Nasema hivi, haiwezekani Allah atuelekeze katika kitu kisicho na maana.
Haijawahi.
Hakuna. Kila alichokielekeza Allah basi kina faida. Tumeijua au hatukuijua. Lakini yeye hawezi kuiona kwa sababu azungumza uke. Lakini wewe mwanamume ndio unayejua. Kwa sababu wao wamepewa moyo huu mmoja.
Yeye anazungumza uke, wamepewa moyo mmoja.
Sisi tuna zaidi ya mmoja.
Moyo upi wamepewa wao? Sisi tunaipi darsa hiyo?
Sasa hivi mwanamke likiingia jambo hawezi kulivumilia.
Naam, halikai kifuani.
Yani kifua chake hakina barafu. Lakini sisi tumepewa kitu.
Friji haigandishi,
Weza kuwa na mke mwingine na ukawa kimya,
mambo yakaenda kama kawaida.
na huyu una hivi hivi, naweza kupata habari zake yeye, lakini ukawa mnyamazia, wamwangalia tu kwanza mpaka atakapofika. Sasa wao hawawezi hivyo. Sasa kwa kuto kuweza hivyo na mioyo yao ilivyokuwa ni dhaifu, ndio maana haya hawayataki hata kuyasikia. Na kuna wanaume wengine ana ule uoga tu, kwa nini mimi niwe na watoto kwenye tumbo jingine?
Hofu tu.
Hofu. Lakini waona mananasi, kuna nanasi litazaliwa Chalinze na nanasi lazaliwa Tanga katika sehemu nyingine. Na hii miembe, kuna sehemu nyingine miembe ikiota hata ikizaliwa maembe yana wadudu, na kuna nyingine maembe safi. Lakini haya wamepewa wanaume katika uchaguzi kwa sababu wao ni watawala, na mtawala anakuwa na zaidi ya waziri mmoja. Sasa si tumepewa mawaziri wanne, ni yatosha tu bila kueleza sana, turidhike na hukumu Allah, hukumu ya Allah kutupa sisi na wao kuwa wawe hivyo.
Allah, inatosha kuwa hivyo, yani inatosha.
Bali kuna wanawake wengine ingawa linawauma, akikuona mwanamume umekaza kwamba sasa mimi mke itabidi nikutafutie mimi, maana usiniletee mke akawa ana vitimbi akanidhuru.
Ambao wachache pia hawa.
Jambo hilo lilivyo tena, aseme hivyo siaona kwa ni mjinga na ni mpumbavu. Hii mpumbavu pia mtafutia mke mume.
Sheikh, kutokana na uzito wa hili jambo na namna ambavyo limekaa kiasi kwamba hata ambao ni wasomi bado sheitani anaweza akawachezea katika hali hiyo na kulikataa kabisa hili jambo.
Unawaeleza nini? Unawashauri nini wanawake wa Kiislamu ambao wameshaolewa, wana waume zao, lakini ambao hawajaolewa, ambao siku moja watakuja kuolewa, ima wao ndio watakuwa wa kwanza kabla ya wengine? Unawaeleza nini kuhusiana na hii sheria ya Allah ambayo ameshaiweka? Wafanye nini kukubaliana nayo? Wafanye nini ili waweze kuridhia kuendana na mfumo huo wa maisha baada ya waume zao kuongeza wake?
Kwanza kabla kuwaambia wanawake, nawaambia wanaume wajenge uadilifu
Wanaume wajenge uadilifu.
na wabadilike, wasimuone mwanamke kikaragosi cha kuteswa na kumtafutia mke mwingine ili amtese kwamba wewe husikii na kukomoa. Hiyo moja. Sehemu ya pili ya wanawake, wahudhurie mno darasa za dini kwa ikhlasi, kwa ukweli, halafu wamuelekee Allah kwamba ya Rabbi, kweli mimi naumia, lakini kwa vile hukumu hii wewe ndio ulioileta, basi naridhia kutaka radhi zako.
Afanye lillah, kwa ajili ya Allah.
Hapo ndo tutafaulu. Lakini wakiangalia dunia, wajue maisha ya dunia ni kidogo sana, tutaondoka, na bado sheria ya Allah imesimama pale pale.
Ipo pale pale. Miongoni mwa mambo ambayo umegusia shekhe, umezungumza kuhusiana na uoga. Swala la uoga limekuwa likitajwa sana na kwa wanaume, na kwa wanaume hili ni jambo ambalo lipo.
Hasa kwa wanaume.
Wapo watu wanaogopa kwa mambo mengi, ikiwemo ulitolea mfano,
Sio hivyo, kuna wanaogopa kuoa hasa.
sio hata hao zaidi ya mmoja.
Akwambia mimi ni mtu ana miaka 40, 42, akwambia mke wangu hajazaliwa. Sasa vipi?
Maana hata hiyo kuongeza zaidi ya mmoja, lakini hata huyo mmoja kuna watu
Kwa uoga wake, lakini facility zote za kuoa na anazo.
anazo. Sasa hili swala la uoga, hofu, wapo watu wanaogopa kwa vigezo tofauti tofauti au kwa sababu tofauti tofauti zinazopelekea kuogopa huko kuongeza mke zaidi ya mmoja. Wapo wanaogopa mazingira ya wake zao wa kwanza, kama ambavyo hii ndio sababu kubwa, ndio sababu kubwa ya uoga hii.
Na ndio sana hiyo. Kwa sababu gani? Mtu akwambia mimi bwana sina uwezo, sina mali, lakini utakuta mwingine ana uwezo wa mali lakini still aogopa.
Na hongezi kwa huku kujidhiki kwa wengi, sababu kubwa ni uoga. Zinatofautiana tu ni uoga wa kitu gani, lakini wapo watu ambao Sheikh wanaogopa uoga wa mali, kipato. Yani mtu anaogopa, bwana, kwa maisha yalivyo, anaogopea maisha, anaogopea riski, anaogopea kipato. Nikupe fursa ya kuzungumza na hawa woga wa aina zote mbili. Uoga ambao wanaogopa wake zao, wanataka kuliendea hili jambo na wanaona kabisa wako katika dhiki kwa kuwa na mke mmoja. Wanaona kabisa mtu anaishi, anaona kabisa yuko katika dhiki. Tena kama ndo mcha Mungu basi anaona kabisa, kwa sababu mwingine ambaye sio mcha Mungu atachepuka, ataingia kwenye zinaa. Lakini kwa wacha Mungu namuona kabisa mtu anajidhiki kwa hiyo hofu yake, ama kwa kumuogopa mkewe au kwa kuogopea hivyo swala zima la riziki na ugumu wa maisha. Nikupe fursa Sheikh uweze kuzungumza na aina hizi mbili za hawa watu wanaoogopa.
Lakini nataka niseme kitu, wanaogopa wote ana ucha Mungu.
Wote hawana ucha Mungu.
Kwa sababu yule ale na ucha Mungu ndiye anayeondoa woga, kwa sababu yuko karibu na Allah, na alafu aiona ikuwa Allah amehimiza. Sasa unatoka yeye kwa huu ucha Mungu kwamba hili jambo na imebidi sasa sisi wacha ni kuvulia nguo maji tu tuyaoge.
Uoga wote unatoka kwa ucha Mungu. Mengine tutajua humo humo tukishaingia kwenye.
Na kwa wenye mali umeshasikia.
Naam.
Mimi na saa nyingine sijui nasema kwa nini. Labda aona akiongeza mke mwingine hatakuwa na utulivu wa kulala vizuri au wa kustarehe vizuri. Ni kwamba ni uoga tu kiasi ya kwamba akiingia ule uoga wote utatoka. Na kama ni huruma, mbona afanya huruma mahala ambapo hata Allah hakusema ufanye huruma kwa hapo, hakusema ukioa mke wa pili ndio kumdhalilisha yule. Bali ni kumweka vizuri. Pia utakuwa pengine wampa kuwa vizuri zaidi katika mambo mengine, wampunguzia kazi nyingine vile vile.
Umezungumzia kuwa mke wa pili kuwa ndio wamdhalilisha, haiko hivyo. Wengi katika wale tuliokuwa tukizungumza mwanzo tukaona
Na pia Kwa wanawake nataka niwaambie kitu.
Naam.
Wala mwanamume akioa mke wa pili au nini, yatakiwa utulie kimya sana. Tengeneza ofisi yako tu.
Tulie, pambana, tengeneza ofisi yako.
Pambana, si umeingiliwa?
Mm.
Pambana. Kwa sababu ndani ya mwili white cells kukiingia ugonjwa huwa wanapambana nao
Mm. Wanaopambana wanaudhibiti, mwili unakaa sawa.
sana, unakaa sawa, yatakaa sawa tu. Na pengine atakwenda mwanamume ataona mbona kule nilikoingia hata huku huku.
Mm.
Lakini sasa wewe ni udhaifu pia, umeingiliwa, wataka utoke. Watokaje na huyu mwanamke? Kaza.
Mm. Kaza upambane.
Kaza upambane.
Shekhe, nilikuwa nasema tuliwataja wale wanaharakati, watu ambao wanalipinga hili jambo, iwe ni kwa kupenda wao wenyewe au kwa kuona tu sheria ya Kiislamu inamkandamiza mwanamke kwa kumfanya mwanamke iwezekane kwake kuolewa na wao kuolewa wengi na mwanaume mmoja, ikaonekana kama anakandamizwa, kama ananyimwa haki zake. Pengine wana kuwa na mitazamo hii kwa sababu hawaoni faida inayopatikana katika jambo hili kwa mwanamke. Kuna faida yoyote ambayo inapatikana kwa mwanamke?
Mimi nitaka ipo faida.
Karibu Sheikh, tueleze ili waweze kuifahamu kwamba jambo hili kwa wanawake lina faida kubwa, ndio maana Allah akaliagiza.
Ipo faida. Wewe mfano una ndugu yako baba mmoja mama mmoja,
Naam.
ameoa mahala, amepata shida, ameondoka duniani, na yule mke bado ni mdogo, ataka mume na ana watoto.
Naam. Mm. Mm.
Je, ukiingia wewe kaka mtu kumuhifadhi na wale watoto wakiwa chini yako wewe, na kuja mtu mwingine, ni ipi ambayo itamsaidia mwanamke zaidi?
Ukiingia wewe ndugu,
Kivipi? Mfano ukiingia kutakuwa na afadhali.
kwanza watoto wale utawahurumia zaidi na vitu kama hivi
Wacha hivyo, watoto watakuwa ni wako kwa mara mbili au tatu.
mara mbili kabisa. Mm.
Mara ya kwanza ni watoto wa ndugu yako au kaka yako, kwa hiyo wamekuja kwa baba yao mdogo.
Naam. Mm.
Pili ni watoto wa mkeo,
Mm.
na waambiwa mtoto wa mke hasinyi.
Mm.
Unajua kusinya?
Hapana.
Kusinya maana yake ni kwamba hachoshi.
Ala.
Maana yake wewe utakuwa wawaenzi wale watoto kwa ili utengeneze penzi la yule mke aliyeingia.
Mtoto wa mke hasinyi.
Kasinya yani hasinyi, yani hachoshi wala hachukizi.
Mm. Kwa sababu unatengeneza penzi la mkeo.
Kuliko wako wewe uliozaa kwingine.
Mm.
Yeye atakwambia mambo chungu zima, lakini wake yeye aliozaa kwingine haelezi.
Mm.
Kwa hiyo yeye wamstiri yeye na watoto wake kwa sifa kama hiyo,
Mm. Jambo lina faida kwa wanawake.
lina faida. Alafu wale watoto wakizaliwa,
Naam.
watoto wako wale uliozaa naye yule, wao ni ndugu zao mama mmoja,
Mm.
na huku ni ndugu zao baba zao ni tumbo moja.
Udugu unazidi kuimarika.
Halafu kila mwanamke akishakuwa hana mume, basi ahitaji awe na mume apate stara. Sasa kama yeye ana stara, chungu chake kimejaza, kile kisimwagwe nacho kijazwe, na wanaume tuko wachache.
Mm. Wao wako wengi.
Na pia ni agizo la Allah, na kama nilivyoeleza, na matukio ya kuondoka wanaume ni wengi. Jengine,
Naam.
unajua kwa kila mwanamke anayefika miaka 15, 16 yuko tayari kuolewa.
Mm.
Lakini si kila mwanamume mwenye miaka 16 au 17 na akiwa tena, mbona mwana aoa hali ya kuwa ni mdogo yule.
Mm.
Sasa mwanamume unakuja kuoa kuchelewa, mara nyingi waoa miaka 40.
Mm.
Unayemuoa ni mdogo. Maisha yako kama utaishi sana, yule utamwacha mjane.
Mm. Na bado unamwacha mjane, bado msichana.
Jengine, yeye awe ameondoka, utatafuta mke mwingine ni mdogo zaidi, wewe una umri zaidi, bado kuna ujane vile vile.
Mm.
Hawa wajane hawa Allah Amewahurumia hawa wanawake. Hii kuwa kuna sheria ya ndoa zaidi ya mmoja, wamehurumiwa wao ili kupunguziwa ile kwamba watakaa ni wajane mno.
Kweli.
Bali kuna wanawake waliokaa wanaosema mimi mpaka leo sijapata mume. Sasa kama wewe amekukubali na ni kijana ndiye au ni mtoto ndiye, na sheria ipo yaachajwe bila kumpa faida akawa naye ana mume.
Mpate wote
Sasa wao ni choyo tu saa nyingine.
ndio inayowapelekea huko.
Hasa mwanamume kama amepata mali, kwamba tu akiingia yule atabidi naye awe na watoto ati, halafu akiwa na watoto tutagawana. Si kwamba kuna sababu nyinginezo za nini.
Na hiyo kauli yao maarufu sana hapo kwenye mali, mara nyingi huwa wanasema yani haiwezekani tuchume wote, tupate tabu wote, tuhangaike kuchuma mali, alafu huyu aje tu aje kula raha baada
Mbona halafu yeye aziacha au yeye aziacha? Kwa sababu mimi najua wanawake ambao walikuwa na mali, ni malionea, akaachana na mume kwa sababu yuko vizuri, lakini matokeo yake na wale watoto akawatenganisha na baba yao, kuwa wasimjali, msimsaidie hata mke mwingine. Mwisho yeye akafa, ikabidi baba awe na watoto wale wake yeye wenye mali na akazipata. Sasa mambo hayo utayaweza wapi?
zikarudi tena zile.
Ni ubinadamu tu. Lakini bado sheria ya Allah iache ichukue mkondo, wapewe nafasi wanaume, ila wanaume wawe na huruma, wasiwe na mabakhili kwa wanawake, wajenge uadilifu katika ndoa zao ili mambo
Mara nyingi hicho ulichokisema Sheikh, ubakhili imekuwa ni sifa ya wanaume walio wengi, hususan kwa wanaume wa sasa. Wengi wamekuwa sio watu wa kuhudumia vizuri familia zao, sio watu wa kutekeleza wajibu wao kwa wake zao inavyostahili, na pengine ndio sababu imepelekea wanawake wengi sana swala hili la kumwona mwanaume wake anataka kuongeza mke zaidi ya mmoja linakuwa gumu, kwa sababu anaanza akisikia vile anaanza kujikagua, mimi nina kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kila siku na viimba, sitimiziwi hivi, ni katika haki zangu. Imekuwaje huyu bwana ameshindwa kutimiza haki hizi za kwangu mimi, anakwenda kuongeza mwingine? Hichi ni kigezo kweli kwamba lazima uhakikishe haki zote za mke huyu wa kwanza zimetimizwa ili uweze kuongeza?
Kwanza Allah hakupi yote wala hakunyimi yote, na wala hutaweza kutekeleza yote, ila tu mwanamke hapendi mwanamume aliyekuwa bakhili,
Mwanamke
hapendi mwanamume bakhili.
hii iko hivyo kiasili ya wanawake.
Na pia hapendi mwanamume anayefuatilia kila kitu. Hata ukimpa hela hivi hapendi ile kwamba senti 50 pia iko wapi hela yangu.
Umenunua kiasi gani? Change imebaki shilingi ngapi?
Wakati wewe keep change waziacha sehemu ambazo za kijingajinga, lakini kwako huachi.
Mtaani huko keep change mnaziacha.
Sasa anapenda mwanamke yani uwe wa muhendo, umempa hela umwachia, saa nyingine basi atanunua juisi hata nini.
Anafurahi roho nyeupe.
Hapendi wewe uwe huko nyuma, huko nje ni mnyani, uko laini, umepigwa na maji, lakini ukiwa ndani wewe ni simba, ni chui. Hata ka uwe una ulimi mzuri.
Uwe laini nje na ndani. Sawa sawa, Sheikh Ali Zuberi, muda wetu unakimbia sana. Wallahi mazungumzo yetu yamekuwa mazuri sana, na bila shaka kama kuna wanandoa ambao wanafuatilia kipindi hiki, podcast yetu hii ya Ncha Kali wakiwa pamoja, watakuwa wamejifunza mengi sana sana, na pengine ikawa ni sababu ya wale ambao walikuwa na woga woga, ule woga ukatoka. Tunaomba Allah ajalie kupitia kipindi hiki iwe ni sababu ya watu waliokuwa na woga na watu ambao uwezo wanao lakini wanajidhiki kwa kujibana, kwa kuhofia mambo mbalimbali, basi woga huo uwatoke na waweze kuliendea jambo hili. Shekhe, tuko tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi chetu, nikupe nafasi sasa uweze kuwanasihi kwa ujumla umma kwa upana wake, hawa wanawake, wanasihi wanawake ambao wako kwenye ndoa, ambao wao wako peke yao, yani mke yuko kwenye ndoa ndiye yeye peke yake, na amekuwa ni mwenye kutoa vitisho, amekuwa ni mwenye Jambo hilo yani hataki kulisikia, mikwala mingi kwa mkeo. Ulitolea mfano mikwala mingi kwa mmeo, ulitolea mfano kama anajua hata silaha ilipo basi anauliza utaoa uoi, mimi nitaua mtu hapa mimi.
Utaacha uache, andika talaka sasa hivi.
Utaacha uache. Naomba uwape nasaha hawa, lakini utoe nasaha kwa wanaume ambao wanakuwa na woga kama ambavyo tumetangulia kusema, halikadhalika kwa wazazi ambao wana mabinti ambao wakisikia ameposwa na mtu ambaye tayari ana mke, basi inakuwa vita, bwana, haiwezekani, unakosa nini wewe, bado binti mdogo, kwa nini uende kuolewa mke wa pili? Subiri, wanaume hawajaisha, wanaume wapo. Halikadhalika. Kwa hiyo nasaha hiyo imejikita kwa kujali makundi yote haya ya umma ambayo yanahusiana na jambo hili la kuoa mke zaidi ya mmoja.
Mimi nasaha ya kwanza kwa wote, kwanza nataka wasikurupuke kwenye jambo hili.
Wasikurupuke.
Walifuatilie kwa kina na mitazamo ya kisheria ya Kiislamu, na wakishafuata basi waogope sheria ya Allah ambayo Allah yeye ameikubali, halafu wao waikataa, kwa sababu ukimlaumu Allah utaingia madhambini na utapotea zaidi. Hao wanaharakati wote wanaotetea hayo na kuyaona sio, wao ndo wamekula hasara mbele ya Allah. Kwa hiyo nasaha ya kwanza. Na nasaha nyingine, wanaume wakaze roho na wawe waadilifu na wajilazimishe kudhibiti na kuchukua majukumu yao. Usipende kusema kwamba mimi nataka mtu tushirikiane katika maisha. Kwa nini?
Sitaki golikipa.
Unajua tabia ya wanawake, hata akiwa na pesa wengi, akinunua mkaa atakuja kukumbusha,
Hela yangu ya mkaa, au kuna siku mimi nishanunua mkaa.
wajua mume wangu ule mkaa nilinunua mimi, na zile kilo 2 pia nilinunua mimi, kwa sababu asili yao ni kupewa. Sasa sisi wanaume, kwa upande wa wanaume, tuwe ni wakarimu, ni watoaji, ni wachakarikaji. Tuhakikishe kwamba majukumu yetu, hata kama hatutaweza yote, lakini mke aone kwamba yale majukumu yanayotakiwa yanatekelezwa. Ingawa hili la kuingiziwa, hata kama watekeleza halitaki, lakini ufanye hivyo, na vile vile usiogope sheria ya Allah. Na hawa wanawake nao waridhike kwa sheria ambayo Allah yeye ameifanya kwa wanaume iko hivyo. Hapa tutakuwa na salama
Salama itapatikana.
sana.
Shukran sana Sheikh Ali Zuberi. Tunamwomba Allah akulipe kila la kheri kwa yote ambayo umejumuika nasi na kuzungumza katika Ncha Kali podcast yetu ya leo, lakini pia tunamwomba Allah ajalie kwa mazungumzo haya basi iwe ni sababu ya kupatikanwa kwa ndoa nyingi za mitaala kama ambavyo tumeweza kuzungumza na tukawa faida zake zikaonekana na hikma ya agizo hili la Allah kuweza kuonekana. Basi tunataraji wengi ambao wamesikiliza na kufuatilia podcast yetu ya leo watakuwa wamenufaika na kufaidika, na naomba Allah ajalie iwe ni sababu ya wao kuliendea jambo hili.
Amen.
Baada ya kusema haya, ni kushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia tangu tunaanza podcast yetu ya leo, ambapo leo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na ni nani anayestahili kuoa mke zaidi ya mmoja. Bila shaka umeweza kufuatilia na umeweza kufahamu. Sheikh amesisitiza sana uadilifu, lakini amesisitiza sana tuliende, tusilipupie tu hili jambo, tulichunguze, tulichimbe inavyostahili, kwa sababu hili jambo ni jambo la kisheria, ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeliagiza. Mimi naitwa Rajab Msambi, ulikuwa nami na leo tulikuwa naye Sheikh wetu Sheikh Ali Zuberi kutoka Tanga hapa Tanga Raha. Baada ya kusema hayo, ni kutakie siku njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.